Naam, bwana mtazamaji, kuna hizi videos ambazo huwaga anaziposti mwanadada ambaye ni mjasiriamali. Yeye amejitambulisha kwenye jamii kama mganga wa jadi. Anafahamika kwa jina la Lulu White. Ni mcheshi sana, nadhani kila mtu atakuwa anamfahamu. Sasa Lulu White yeye katika content ambazo anazipostigi mtandaoni kwa ajili ya kupromote biashara yake ya uganga, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen hivi karibuni bwana ni kwamba kuna content ambazo zimemkosha au zimemgusa mpaka Diamond Platnumz. Umeona bwana eh? Sasa Diamond akaenda akacheka tu mara moja. Umeona eh? Sasa Lulu White akaja akajibu katika moja kati ya videos ambazo Lulu White alikuwa ameposti, Diamond akaenda kucomment emoji za kucheka. Then Lulu White akaja akajibu ile comment ya Diamond akaandika tajiri kacheka. Umeona eh? Baada ya kuandika hivyo tajiri kacheka, akamjibu Diamond. Diamond akaja tena kucomment akaandika kwamba mimi, akamtag Lulu White kwamba mimi ni shabiki yako, mimi ni moja kati ya shabiki zako wakubwa. Diamond sasa ameandika hivyo, mimi ni moja kati ya shabiki zako wakubwa dada Lulu, na nishamwambia Zuchu kwamba akinitesa tu kwenye mapenzi niko hapo kumkarangiza. Umeona eh? Diamond ameandika hivyo kisha kaka emoji hapo ya kucheka. Yaani maana yake ni kwamba Diamond amesema kwamba iwapo kama Zuchu akimtesa kwenye mapenzi basi moja kwa moja anaenda kumkarangiza kwa dada Lulu White. Sasa huyu Lulu White yeye ni mganga hususan sana sana amesimama kwenye upande wa mapenzi, yani mambo ya mlipulipu, mambo ya kuhakikisha kwamba mtu anampenda mpenzi wake kupitiliza. Kama mpenzi wake hampendi, basi yeye Lulu White ana uwezo wa kufanya mambo yake ya kiganga kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba mapenzi hayo yanasimama thabiti. Hivyo basi baada ya hizo comment za Diamond kwenye peji ya Lulu White ni kwamba Zuchu naye pia akaja kucomment kujibu comment ya Diamond kwenye peji hiyo hiyo ya Lulu White. Umeona? Zuchu yeye akaja akasema kwamba bwana ukute Diamond ukute mmenikaranga tayari na dada yako Lulu White. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa ni kwamba Zuchu amekuja kujibu kwamba huenda tayari kwa jinsi ambavyo yeye anavyompenda Diamond, huenda tayari Diamond alishaendaga kumkaranga kwa dada yake huko Lulu White. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimewafurahisha watu wengi, lakini kimemfurahisha zaidi yeye mwenyewe Lulu White. Na Lulu White bwana, kuonyesha kwamba amefurahishwa to the maximum, amefurahi hiki ambacho kimetokea ni kwamba ameamua kuiprint hizo comment na amezitengenezea frame kabisa, hii picha ya mbao. Kwa hiyo sasa hivi anatamba nayo huko mtandaoni. Umeona bwana, kwa sababu unaelewa kabisa Lulu White huaga apoi. Sikiliza hapa mambo yake.
Tarehe 5 mwezi wa 7 2025, jamani, Lulu White anasema yatima adeki hata siku moja. Nipo kazini japo na matatizo yangu binafsi kwenye mwili, mwili unaniuma, mwili unaniwaka moto kovu kama mnaliona. Almanusra kutolewa jicho.
Yeah, so huyu Lulu White bwana ni kwamba ameziprint zile comment na ameziweka katika picha kabisa na frame kama kumbukumbu, na amefurahishwa sana na hiki ambacho kimetokea. Kwa hiyo ameposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nataka hapa usikilize jinsi ambavyo amefurahishwa na comment za Diamond Platnumz na Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram na kufahamu kwamba kumbe Diamond naye pia ni moja kati ya watu ambao wanamfuatilia, na Diamond amesema kwamba yeye Lulu ni shabiki yake. Umeona bwana? So msikilize hapa Lulu mwenyewe alivyokuwa na furaha. Maana aliposti kwa mara ya kwanza akaandika kwamba bwana, wifi yangu Zuchu, mume unaye unatamba naye, umerogwa kwa mapenzi anayokupa, na sie tutaongeza udambu udambu, hili penzi lizidi kunoga, hatoki mtu haingii mtu, anapendeka bwana, anapendeka bwana jamani, leo nina raha mpaka inafunika mpaka inafunuka yenyewe. Ameandika hivyo Lulu White. So nataka hapa usikie Lulu White alichokisema.
Siwezi hata sielewi nipa. Toza, naomba acha kelele, acha kulia, nataka niongee na tajiri. Agnes, naomba tulia, mwambie Hussein atulie, wote humu ndani tulieni. Tajiri kanivuruga ubongo mpaka dakika hii. Tajiri Igwe. Igwe. Nilikuwa natengeneza losheni mpaka dakika hii. Nimestop jamani, nimesema jamani. Tajiri ka comment au macho yangu. Jana tajiri kacheka nikamjibu. Leo tajiri kanijibu tena na ananiambia mimi shabiki.
Kazini wala usisikie wambea wa mitandaoni, yaani nakufunga kabisa. Sijui tunaelewana kipande hicho. Alafu tajiri pia mwenyewe unasonya wewe, unasonya. Bahati yangu haiwezi kuwa yako hata siku moja. Unasonya. Ah, mimi mwenzangu unajisikia kutetemeka jamani. Mimi nakwambiaje leo sijui nitala. Jamani, naenda kuchukua kijola kesho kwa ajili ya yani kwa hakuna kupika Agnes, hakuna kupika. Hakuna kupika, chukua watoto ogesha, twendeni tukale. Humu ndani leo hakuna kupika. Tuondokeni tukale, na furaha kuliko kawaida jamani. Nyanyukeni. Wewe mchukue mtoto.
Naam, so hilo ndo shangwe la bibie Lulu White baada ya Diamond ku comment katika peji yake na kumwambia kwamba yeye ni shabiki wake. Hebu imagine kwamba Platnumz anamwambia Lulu yeye ni shabiki yake. Bwana, so ameonyesha pia picha ambavyo ameenda kuziprint zile comment na vitu vingine kama hivyo.
Mjomba yuko wapi hapo mjomba Diamond?
Na hapa ni kwamba Lulu White mpaka anawaambia watoto wake kwamba Diamond bwana ni mjomba yao, kwa sababu Diamond amemuita Lulu White dada. Kwa hiyo Lulu na Zuchu manake ni mtu na wifi yake, na watoto wa Lulu White Diamond ni mjomba yao. Mambo hayo.
Wapi hapo mjomba Diamond? Huyo. Mjomba yuko wapi hapo mjomba Diamond? Huyo. Anko aketi huyo. Aya, shangazi yuko wapi Zuchu? Zuchu yuko wapi shangazi? Huyo. Ah, ah. Anti aketi huyo. Mama yake T yuko wapi Lulu White? Lulu White? Lulu White mganga wa kishua. Aya, busu, busu, busu picha. Ibusu picha mwa. Wewe, nyanyua juu picha, nyanyua juu. Wewe, humu tu. Sio kinyonge. Watu tuna vibe nyumba nzima. Mjomba jamani, hiyo hapo jamani, hiyo sasa kibango iko jamani, cha Chibude Chibudenga jamani, Diamond Platnumz mwenyewe jamani, bosi tajiri kabisa. Sisi uwaga kikubwa hatuna, lakini kidogo lazima tu show love. Upendo ulionionyesha ni mkubwa sana, utadumu na utaishi kwenye moyo wangu milele. Kibango hiki hapa ndugu yangu, utakuwa natembea nacho kila sehemu, yaani kila sehemu. Yaani huu ni mwezi wa kibango na mwezi huu ninao mpaka mwakani, na kibango hiki kimetengenezwa na mdogo wangu huyu hapa anaitwa.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.